Ali Wambuzini.
Naam, naam.
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko sawa sawa?
Salama kabisa.
Umependeza sana hii leo.
Nashukuru na wewe pia vinakaribia sasa mimi sina wewe na mashemeji.
Viatu vyetu vinataka kufanana kidogo, lakini umepiga jeans. Tamwambia Uncle Filipo umevaa jeans leo. Tamwambia, lakini imekupendeza.
Nashukuru sana.
Niambie,
Ni furaha kwanza kuungana na wewe ikiwa ni bado mapema mapema mwaka huu, lakini ni furaha zaidi kwa sababu timu zetu mbili kongwe za Tanzania zimefanya vizuri katika mechi yake ya juzi na jana, ligi ya mabingwa lakini na kombe la shirikisho barani Afrika.
ndio.
Kwa hivyo ni furaha mpwito mpwito kama sijakosea.
Awe mtu wa maana huu hapa. Bwana tupitishe bwana kwa mtandaoni.
Yes, twende moja kwa moja katika mitandao ya kijamii, na kwa sababu timu zetu zimefanya vizuri, basi mitandao ya kijamii haijalala hata kidogo. Wacha tuangalie nini kinaendelea katika mitandao ya kijamii.
Kabisa.
Tutaangazia wasemaji ama maafisa habari ama mameneja wa habari wa timu hizo mbili, Yanga na Simba, lakini pia tutaangalia yes na mengineyo ambayo yes, hiyo ni posti kutoka kwa meneja habari na mawasiliano wa Young Africans.
Anasema nini?
Yes, Ally Kamwe huyo hapo anasemaje? Ameweka hapo picha. Ukimwona huyo ni kocha wa Young Africans Sead Ramovic ambaye alisujudu hapo baada ya ushindi ule wa mechi ile dhidi ya TP Mazembe iliyochezwa juzi, ushindi wa goli 3-1 dhidi ya TP Mazembe, ushindi mkubwa kabisa.
Moja.
Ally Kamwe anasemaje? Pointi 6 za jasho na damu ziko mbele, insha Allah. Kwa umoja na mshikamano wetu Young Africans tutafuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa. Tuendelee na mapambano wananchi. Hayo ni maneno ya meneja habari na mawasiliano wa Young Africans akiwahimiza, lakini pia na kumwomba Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba pointi hizo 6 ni muhimu zinapatikana. Yes, twende kwa Ahmed Ally ambaye jana Simba Sports iliweza kushinda kwa goli 1-0 dhidi ya CS Sfaxien kule nchini Tunisia. Ama sio shemeji?
Ndio.
Bwana. Na amesemaje baada tu ya mechi aliweka posti akasema hodi hodi robo finali, sisi ndio wale wale. So unajua ndo wataalamu wale.
Waliwagaragaza Faction.
Yes. Huyo ni Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports baada ya kuigaragaza umetamka hiyo? Yes.
CX Faction.
Yes, vizuri kabisa. Yes, tukarudi katika ukurasa wa Young Africans, ukurasa rasmi wa Young Africans. Wenyewe waliweka picha ya Sead Ramovic ambaye tuliambiwa kwamba huwa anamizuka katika ushangiliaji wa goli, na ni kweli picha tu unaweza ukaiona vizuri kabisa, anasema mizuka ya German Machine Sead Ramovic, gusa achia twende kwao.
Mizuka kama sio midadi.
Mizuka kama sio idadi. Ni kweli kabisa tunaweza tukaiona. Yes. Sasa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yeye amekuwa na utaratibu wa kuwatia nguvu ama kuzitia nguvu hizi timu za Tanzania pale zinapofanya vizuri.
Ndio. Kabisa.
Amekuwa wakati mwingine akifanya hivyo hata katika mechi zile za ligi.
Sasa na hapo kwenye kuzitia nguvu nakupa maneno mengine mawili ya Kiswahili yatakusaidia.
Yes. Naam.
Unaweza ukasema kuwapa motisha ama kuzitia shime.
Ndio. Sadakta kabisa.
Sasa hili shime ndo limekaa vizuri, ambaye sio Bakari.
Kuzitia, yes, kuzitia shime. Na amekuwa akifanya hivyo kwa hali na mali, Waswahili wanasema.
Kabisa.
Yes, amekuwa akiandika kupitia ukurasa wake rasmi, lakini sio hivyo tu, pia kutoa fedha kwa kila goli na fedha zimeonekana. Amefanya hivyo kwa timu zote mbili. Hii hapa ni kuhusu Simba, anasema hongera kwa klabu ya Simba kwa ushindi kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika CAF Confederation Cup dhidi ya CS Sfaxien. Amewapa mashabiki na Watanzania wote kwa ujumla burudani na furaha. Endeleeni kuweka juhudi na kuipeperusha vyema bendera ya nchi. Hayo ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Yes, tulipita katika ukurasa rasmi wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports, huyu Mohamed Dewji.
Mohamed Dewji.
Amesemaje? Hii ilikuwa ni baada tu ya mechi kuisha, akasema haina mbambamba, na ni kweli ushindi wa Simba Sports jana haukuwa na mbambamba kabisa, lakini akasema well done boys, Simba Sports Club sits proudly at the top of the CAF table. Nafikiri ilikuwa kabla ya ule mchezo wa Bravos, ilikuwa bado wakati ule hujachezwa. Kwa sasa msimamo Simba anakuwa nafasi ya pili, lakini wote wana pointi sawa, hakuna shida katika hilo.
Pointi 9.
Yes, tutoke hapo yes, tumalizie na hapa bwana. Michuano ya Mapinduzi Cup, umeona makocha wa timu zote mbili wametoka kuzungumza muda si mwingi, lakini kuna taarifa hiyo kuhusiana na kamati ya Kombe la Mapinduzi Cup 2025 imefanya mabadiliko ya muda wa michezo. Kuanzia sasa mechi zitaanza kuchezwa kuanzia saa 1 kamili usiku badala ya saa 2 kamili usiku kama vile ilivyozoeleka kwamba hizi mechi huwa zinachezwa usiku zaidi, lakini sasa mechi hizo utazifaidi kuanzia saa 1 kamili, na channel yako ni moja tu, Azam Sports 1 au Azam Sports 3, utaweza kupata uhondo wa Mapinduzi Cup. Shibeji.
Na shemeji, msisahau pia kutuwekea zile highlights za magoli.
Hamna shida.
Msisahau pia kutuwekea yanayoendelea.
Hakuna shida shemeji.
Dakika 10, dakika
Yaani hayo yote yapo ndani ya uwezo wetu bwana shemeji.
mwe mnatuwekea.
Hakuna neno la ziada kuni kusema hapo kwamba hii yapo ndani ya uwezo wetu la Kiswahili ambalo halijatumika tumika.
Wakati mzuri.
Shemeji, unaruhusu niondoke?
Nimekuruhusu bwana.
Kweli? Ah, nashukuru.
Nimekuruhusu.